Namna ya kuishi na Mungu kwenye maisha.
Basi yavaeni matendo ya nuru. Ninajua wakati wa giza mtu anachokifanya na mtu jinsi anavyoishi, akiyaleta maisha pale mchana utamshangaa. Ndio wapendwa wa Mungu. Haya, nichukue mfano mgumu. Wakati wa usiku, giza, mtu akibanwa haja usiku anaweza akajisaidia tu ukutani, si ndio wapendwa? Na asiogope chochote na asihofu chochote. Lakini hebu jaribu kufanya ulivyofanya usiku, ubane mkojo ujisaidie ukutani, tena mlangoni, watu watakusema umekuwa kichaa, si ndio wapendwa wa Mungu? Kwa hiyo tunajua wakati wa giza mtu anaweza kafanya chochote kwa sababu yuko peke yake na asiogope. Mungu anajaribu kuyachukulia mfano wa hicho kitu kwamba usiku mtu hana hofu yoyote na hajui kujistiri. Amina. Usiku mtu hajui kujistiri, lakini mchana mtu anajua kujistiri. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka tuyavue matendo ya giza, tuyavae matendo ya nuru. Yale matendo ambayo kila mtu akiyaona anapendezwa nayo. Lazima hivi, mtu anaweza akafanya akavaa vizuri mbele za watu wengi, lakini wakiwa kwenye mazingira ambao wanamfahamu, anaweza akavaa vyovyote vile. Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana tunapojua kwamba Mungu tunaye na ndio Mungu tumemwamini, lazima matendo ambayo ni ya giza, ambayo unahisi kwamba uko peke yako wakati Mungu anakuona, tuachane nayo. Lazima tuishi matendo kama ukiwa mchana, ambao huwezi kufanya jambo ambalo lililo ovu mpaka uende kwenye sehemu ambayo iliyojificha. Yesu atusaidie sana. Ndio mtu hata kama yuko chooni haamini kama yuko chooni, anaanza kuzungua, anaangalia pande zote. Yesu atusaidie sana. Haamini kwamba yuko amejificha, lakini lazima akague kila kona wakati amejificha. Wakati wa mchana ana hofu. Lakini kama Wakristo tukijua na sisi wakati wowote, hata kama ukiwa peke yako, unaweza ukapapasa macho yako ukiangalia, ukijua kwamba Mungu ananiona, ngoja nisogee tena hapa, bora niahirishe nisifanye chochote kwa sababu Mungu ananijua. Na wewe ndio unaweza kuishi vyema na Mungu. Yesu atusaidie sana. Jambo jingine la kuweza kuishi na Mungu,